Ombi langu ni kwamba the committee ambayo imesimamia panel ifanye a good job so that tupate watu wazuri wa kusimamia kura. Mambo ya fujo kila wakati after election, we must bring it to an end. It cannot continue. Hiyo lazima ifike mwisho. We need to get a credible IEBC ambayo itasimamia uchaguzi na election ikiisha, Wakenya waendelee with their normal life.
Saa hii kuna ile maneno ambayo inaendelea ambayo ya kuchukua wale the new commissioners. Mimi nikiwa nimesimama hapa nataka nishukuru, na tunataka ile commission ya IEBC ikuwe in place ili ya kwamba tuanzishe kwa kuandikisha vijana katika kupata kura, ili ya kwamba come 2027 vijana pia wakuwe na nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanaona wanawafaa.
Number two, tutaenda kuzungumza katika bunge kwa sababu mahakama imezungumzia mambo ya funding model hii ya universities and colleges and all that. Tunataka tukuwe na model ambayo wazazi wanakubaliana nayo, and also at the same time tuhakikishe kwamba whatever we do as leaders resonates na wale watu ambao wametuchagua. Lakini mimi nasema hata wagavana waache kutupiga vita. Tuko na pesa kidogo ya barabara, wametuendea kotini. Pesa kidogo ya KeRRA, we use it to maintain tu barabara ndogo ndogo hapa. Kwani hata wewe unapika ugali unagawa tu watu wanakula na wewe unabaki hivyo? Pesa ya KeRRA kidogo kidogo na hii ya CDF ya wananchi hii waachane nayo. So that sisi wabunge tukija, because it is easier for you to reach me than reach the governor.
Kwanza kushukuru the Supreme Court for the ruling ambayo ilitoa ya kuendorse mambo ya CDF. CDF ndio inafanya maisha ya mtu wa chini, ama ndio pesa ambayo inafanya pesa inafikia mwananchi wa kawaida. Ndio inafanya pale tunapata basari, ndio inafanya pale tunapata mambo ya infrastructure kwa mashule. Na leo nataka nishukuru the Supreme Court kwa ile ruling ambayo iliweka ili ya kwamba CDF ndio the fund ambayo it's being felt on the ground. The new model funding, tunataka kusema ya kwamba tunataka HELB ikue ipatiwe nguvu, and we don't want any more funding yoyote ambayo inakuja. Tunataka watoto wakienda katika chuo kikuu, ile program ambayo ilikuwa ya kuwapatia, kuwalipia na kuwapatia hao pesa through HELB loan without discrimination, that is what we call for. And we want to ask the government of Kenya, as the court ruled, that ya kwamba the mambo ya new model funding is unconstitutional. And that is what we stand for. We don't want any other amendment the way they did with the SHA, with the NHIF. We want to go to where we were before.
Na mtu atasema, oh, wale wanaenda Ikulu wanapeleka tumbo yao. Nyinyi mmefika hapa bila tumbo? Nani amefika hapa bila tumbo? Nikienda Ikulu naenda na tumbo. Na nikipata kitu naweka ndani, ingine naletea watu wangu. Nimeleta barabara mbili, nimeleta masoko, nimeleta mahousing, na pia vile mtaenda nyumbani kununua chumvi. So shida iko wapi? Nikiitwa siku ingine niende ama nisiende? Hatuwezi kuwa tu watu wa kufuata watu kiholela. We are saying kiti ya President Ruto, we are not negotiating with that one. Hiyo iko huko juu, yeye amekalia. Lakini viti zingine hizi kuanzia kwa deputy mpaka ukija kwa maminister zitakuwa vacant. Sisi hatuwezi kuwa tu tunajaza kikapu ya watu wengine. Tumejipata kwa opposition by bad luck. So mimi siwezi furahia opposition because nobody, hata wale wengine watakapokuja with their movement, their sole agenda is to form government. Na kama huwezi form government through the door, hata kama ni dirisha ingilia. Wewe ingia ndani, si tumeruka tuko ndani, wale waliokuwa, Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa mbele. Tumedisplace wao, hiyo masahani yao tunachukua, tuko hapo, tumeanguka nayo. We are in government. Na si tafadhali, si tulitembea na Raila, tulikuwa tunatafuta opposition. What were we looking for? Na sasa vile tulishindwa through the main door na tumepata mwanya kwa dirisha, tuingie ama tukae nje? Si tuingie. Tukiingia stima inaingia, barabara zetu ziundwe, ingine tutajua mbele. Na hata huko mbele tunasema kama sisi watu wa magharibi hatuwezi kupata president in 2027, deputy. Deputy hatuwezi acha, lakini 55 million tunapeana wanafunzi Wa Lurambi constituency. Wanafunzi wakuje. Wanafunzi 55 million bursary ya Lurambi officially.
Vyoo vya wasichana kwa wavulana kwa hii shule. Kwa board chair aweze kunena. Kuna
Position to relate a bit of the history of the development ya Shieywe for the last, na nimekuwa.
Alumni Association are committing to that kitty. Na
Momoma, na mi ni vice chairperson wa Shieywe Alumni Association. Our chairperson yuko nje, ako South Africa kwa sababu ya masomo. Ndio huyu.
Kwa sababu wenye wako hapa ni wawili tu, ningependa niwapatie nafasi wa
lazima tuienzi. Mwalimu mkuu amefanya ya kutosha kuboresha pamoja na MP wetu.
Ilavi Caleb, Biology Agriculture. Thank you. Kasali Josephat.
Daniel 2002 Form 4.
Alumni Executive Board vile amereport our chairperson yuko South Africa.
Bwana Ken.
The people, my Father. And today, my Father, we have just summoned ourselves here just to worship you and to glorify you, that we may know, Lord, we are just there to exalt you, my Father. This afternoon, my Father, may you let them receive, my Father. Father, I want to thank you, to bless you, and to honor you. For it's in the mighty name of Jesus we can believe. And can we clap for us? DJ.
Wapigaji kura, unajua Disemba nyinyi ni raia, si ndio? Sasa lazima mchukue kura, kiongozi, si ndio?
Shida pigia ma principal zenu wako na namba za zetu huko, tuta act